Maanake kule hivi sasa ni kwamba ziara ile ya Waziri Peter Munya na pia kuwepo kwa gavana Joyce Laboso, tuna kila sababu ya kwamba itakuwa ni afueni kwa wale wakulima ambao kwa kweli wameweza kujaribu na kuweza kufuga mifugo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata riziki kupitia maziwa, na leo wameweza kupelekewa vifaa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga jeki kilimo chao na ufugaji wao. Martin Kosgei, ndugu yangu, hadi kufikia sasa naona tu kwa mbali kule naona mavazi masoro kwenye onyesha wazi kwamba hao ni wafugaji. Hali ikoje maeneo hayo ya Sotik?
Naam, asante sana Rashid. Ni kwamba maziwa huende ukakosa kwa vile uyuko maeneo haya, na hivi sasa niko katika kiwanda cha Sotik hapa ambapo kuna maziwa na pia wameweza waziri wa viwanda ameweza kufika hapa ambaye ni Peter Munya, na hivi sasa ni kwamba anaendelea kuhutubia mkutano tu pale ndani, na kando yangu hapa kama unavyotazama ni kwamba niko naye gavana wa eneo Joyce Laboso. Labda tueleze tu kwa ufupi waziri amekuja kufanya nini, kwa sababu kwa sasa tunaona kwamba anaendelea kuhutubia raia pale.
Asante sana Martin. Hapa leo kweli tumepokea minister wetu wa industrialization Peter Munya na MD wa KCC Bwana Sigey, na kwa kweli hawa wamekuja hapa leo kwa sababu ya modernization program yenye imefanywa hapa KCC. Ukiangalia kwa kweli kazi nzuri serikali ya Jubilee, serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto wamefanya kazi mzuri, wametupatia equipment, modern equipment hapa KCC, na tunaona ya kwamba kutoka sasa wakianza kazi hii itakuwa rahisi sana, yani hata kuprocess maziwa kwa haraka kabisa. So very modern machines and over 200 million imetumika hapa KCC, na nafikiria detail sana inaweza watu wetu wa KCC officials yao wanaweza kutueleza, lakini ukiangalia environment, hata ukiangalia tu mahali vile wametengeneza hii factory, unajua kwa kweli serikali yetu imetusaidia, na tunataka sasa ku encourage farmers wote maziwa tu. Sisi kama Bomet tumekuwa tukisema tunataka kukuwa branded as the dairy county, na hiyo maziwa tunatengeneza na tuna encourage farmers wote wajaribu sasa ku intensify dairy production, kwa sababu tuko na hii modern factory yenye wanaweza kuleta maziwa.
Naam, hapa katika eneo bunge la Sotik tunaona kwamba hivi majuzi kulikuwa malipo kwa wakulima wa maziwa ambao walikuwa wanadai kwamba hawajalipwa kwa muda mrefu, na je, hatua hiyo ilifikia wapi?
Nafikiria karibu walimaliza. Kwa kweli tunasema asante tena kwa serikali yetu. Tulikuwa na over 500 million yenye ilikuwa deni kwa wakulima, lakini karibu yote ni wachache wenye hawakukuwa na documents, na tunaendelea kusema hata serikali wakumbuke pia hawa wenye labda hawakukuwa na documentations yote wapewe pia, kwa sababu kwa kweli waliumizwa wale ama waliumia wakati walileta maziwa na hawakulipwa, lakini majority ya hiyo pesa ilishalipwa na serikali. Minister vile amefika, nafikiria Waziri Munya kama anaweza kusema tu machache kuonyesha ya kwamba leo ako hapa Sotik na amekuja kuona kazi mzuri ya serikali yake yenye ana lead.
Naam, karibu sana kwa kuungana nasi. Hebu tuambie tu kwa ufupi, ulikuwa unafanya nini maeneo ya Sotik leo?
Sisi tumekuwa hapa kukagua hii kazi ambayo imefanywa hapa katika hii factory ya Sotik ya KCC. Serikali imepeana pesa ya kuboresha factory zote za maziwa katika taifa la Kenya, bilioni 1 ambayo imetumika hapa, ikatumika Dandora, Kiganjo, Eldoret, Kitale, kila mahali kuhakikisha kuna vifaa vipya ambavyo vinaweza iko na capacity ya kutosha ya kuhudumia mkulima. Sasa kwa hii factory kutoka hii vifaa mpya iwekwe, capacity ya factory imepanuka kutoka kwa 50,000 liters kwa siku 200,000 liters, imekuwa double ile capacity. Sasa ile tunafanya ni kuhimiza mkulima sasa afanye kazi zaidi, aweze kuleta maziwa zaidi. Na tunashukuru KCC kwa sababu wamefanya value addition, wako na product zaidi ya 100 ambazo wanatoa, wanaweka zingine ni yogurt, zingine wameweka cheese, zingine wameweka hata coconut nini, This is the value addition we talk about. When you hear government talking about value addition, we are saying in an innovative way, see what you can do to the primary production to increase value so that the farmer, mkulima aweze kupata pesa zaidi kwa mfuko. Sasa KCC ile kazi inafanyika na wakulima hapa ni kuongezea, kuona ni vipi mkulima atawekewa nguvu aweze kuzalisha maziwa zaidi, quality maziwa expansion na hiyo maneno na quality feed. We are also looking at the quality feed, namna gani tutaweza kupata ile quality feed ambayo itaweza tena kuimprove quality ya hii maziwa. Pia tunatazama logistics, ni vipi hii product itaweza kufika region yote ya Afrika, Burundi, Congo. Congo bado wanakula vitu kutoka Europe. Tunataka expansion ifanyike ya maziwa, reorganizing the cooperatives. We are working on the cooperatives now so that they can better be managed and run to produce more milk, so that more milk can come here, more employment, poverty eradication. Tuendelee kufikia lengo letu la Vision 2030.
Naam, huyo ni waziri wa viwanda. Pia hapo ukitazama kunaye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya KCC Nickson Sigey. Lakini kwa sasa kwa sababu muda huwezi kuturuhusu, tuambie kwa ufupi tu, wakulima mwalipa?
Wakulima tumewalipa and tangu tuanze hii modernization program 3 years ago, we've been able to increase the farmer payout from 2.5 billion to 4.5 billion. We are believing that as we commission Sotik factory and Dandora factory, we want to push it to 6 billion by here. This is going to really increase the livelihood incomes for the dairy farmers of this country. That is going to be the key thing. So the modernization program for KCC is going on in Dandora, in Kiganjo and Kitale. We believe that this is going to stimulate the dairy industry in this country.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa kampuni ya KCC. Rashid, kama ungekuwa maeneo haya ungeweza kupata maziwa ile ya quality fresh, sio mursik zile za nyumbani sehemu hizo. Rashid.
Shukran sana Martin Kosgei anasema kama tungekuwa tungependa, lakini najua hata yakichelewa yakija bado yatakuwa ni maziwa tu. Kwa hiyo unaweza tutumia kwa basi yakiwa sha katika kama anavyotumia neno hiyo, tutakuwa tunakula kwa ugali. Lakini asante sana Martin Kosgei, kongole sana kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaboresha uzalishaji wa maziwa katika maeneo yale ya Bomet.